Farrajau, basi matarajio, taalluqul qalbi, ni mafungamano ya moyo, bimahabubin, kwa chenye kupendwa, sayahsulu fil mustaqbali, itapatikanwa hicho katika muda unaokuja, future. Farrajau, basi rajau, taalluqul qalbi, ni kufungamana kwa moyo, bimahabubin, kwa kile chenye kupendwa, sayahsulu fil mustaqbali, ambacho kitakuja kupatikanwa zama zijazo. Kama anna alkhawfa, kama ilivyokuwa hofu, yaqa'u fil mustaqbali zamani, hutuuka katika zama zinazokuja. Kama anna alkhawfa, kama ilivyokuwa hofu, yaqa'u fi mustaqbali zamani, hutuuka au hutokea katika mustakbali wa zama zinazokuja. Wabirrajai, na kwa kupitia kuwa na rajaa. Wabirrajai, na kwa kupitia kuwa na rajaa, aishul qulubi, ndipo kwenye maisha ya moyo. Aishul qulubi, ndipo kwenye maisha ya moyo. Wastiqlaluha, na kule kupwekeka kwake moyo. Wastiqlaluha, na kule kwenye kupwekeka kwake moyo, kwa maana ya kuwa moyo huwa unajitegemea wenyewe, bila kumtarajia mtu mwingine, bila kutegemea watu katika miongoni mwa watu. Warajau maqamun adhimu, na rajaa ni maqamu tukufu, ni daraja tukufu. Warajau, na rajau, maqamun adhimu, ni daraja tukufu, min maqami dini, katika miongoni mwa daraja za dini au miongoni mwa maqamu za dini. Wa martabatun wa markabun ajibu, na ni kipando cha kushangaza. Wa markabun ajibu, na ni kipando cha kushangaza. Min marakibis salikina, katika vile vipando vya wale wenye kupita, wale wenye kwenda. Min marakibis salikina, miongoni mwa vipando vya wale wenye kwenda kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ila pamesemwa alkhawfu warajau, kuwa na hofu na kuwa na rajaa, huma mawili hayo, kajanahai tairi, ni kama mbawa mbili za ndege. Bimaana khaufu na rajaa hivi viko sambamba. Ikiwa kama kimoja kitakuwepo chingine kisikuwepo, basi kutakuwa kuna mushkeli ndani yake. Lakini alkhawfu warajau huma kajanahai tairi, hofu na rajaa mawili hayo ni kama mfano wa mbawa za ndege. Idha stawaya istawa tairu, pindi zitakapolingana sawa, pindi zitakapolingana sawa hiyo hofu na rajaa, basi istawa tairu, ndege yule naye hulingana sawa, huruka kwa uzuri. Watamma tairanuhu, na hutimia kule kuruka kwake, au uweza ukasema hutulia kule kupuruka kwake. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyakuwa ametukuka, yad'una rabbahum, hao waja wema hao, hao waumini wa kisawasawa kweli kweli, humuomba Mola wao khaufan, kwa kuogopa, wa tamaan, na kuwa na matumaini. Khaufan, kwa kuhofu, wa tamaan, na kwa kuwa na matumaini. Maana wako na hizo hali mbili zote kwa wakati mmoja, hao watu wema. Walfarqu baina arrajai, na tofauti kati ya rajaa wa tamanni, na kutamani, tofauti kati ya kutarajia na kutamani. Anna tamanna, hakika huku kutamani, yurithu sahibahu lkasala, humrithisha yule rafiki yake uvivu. Matumaini, kule kutamani, yurithu sahibahu lkasala, humrithisha yule sahibu wake uvivu. Yatakuwa ana matumaini tu, mimi nitapata bwana, kwa hiyo nimefanya nitapata, sikufanya nitapata. Kwa hiyo humrithisha yule mwenzie, yule sahibu wake uvivu. Warajau, na rajau, yurithu sahibahu lhimmata waljidda, humrithisha yule sahibu wake himma, juhudi, waljidda, na bidii. Arrajau humrithisha yule rafiki yake, maana yule mtu wake humrithisha himma, juhudi pia vile vile na aljidda, bidii, ili mradi kuweza kujipinda, mwisho wa siku kuweza kuyapata yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameandaa kwa wale wenye kufanya bidii, kama alivyosema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Farajau mahmudun watamanni ma'lulun.
Basi faraja hii rajau mahmudun, ni yenye kusifiwa, ni jambo zuri lenye kusifiwa. Watamanni ma'lulun, lakini hii tamanni ni yenye kutiwa dosari. Ma'lulun ni yenye kutiwa dosari. Wa alamatu rajai husnu taa, na alama ya kuwa mtu ni mwenye rajaa kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, husnu taa ni kule kufanya taa kwa uzuri. Husnu taa ni ule uzuri wa taa, maana yake kule kufanya taa kwa uzuri. Waman arafa nafsahu bil isaati, na yoyote mwenye kuitambua nafsi yake bil isaati, kwa uovu, nafsi yake kuwa ni yenye kufanya uovu, yambaghi, hutakikanwa an yakuna khawfuhu ghaliban ala rajaihi, hutakikanwa kuwa ile hofu yake iwe ni yenye kushinda zaidi kuliko kule kutarajia kwake. Waman, na yoyote yule ambaye kwamba arafa nafsahu, ameitambua nafsi yake bil isaati, kwa uovu, yambaghi, hutakikanwa an yakuna khawfuhu, kuwa ile hofu yake ghaliban ala rajaihi, kuwa ni yenye kushinda zaidi kuliko yale matarajio yake. Yoyote yule ambaye atakayejua kuwa mimi nafsi yangu ni ovu zaidi, nafsi yangu ni yenye kufanya makosa kweli kweli, basi wewe kama wewe, na sio wewe ndio sisi, kwa sababu sisi nafsi zetu ina nafsa la amara bisui. Kwa hiyo zinatakiwa zile hofu zetu ziwe ni kubwa zaidi kuliko kule kutarajia kwetu, na hofu ikiwa kubwa zaidi kuliko mtu yale matarajio yake, basi utamuona atajifunga kweli kweli, ili mradi aweze kutokamana na madhambi kama yale, akajibadilisha, mwisho wa siku akawa ni mtu mwenye taa, vikaenda sambamba ile hofu na rajaa. Walmaana, na maana, anna daa dhambi, hakika ugonjwa wa madhambi, ilajuhu, tiba yake, mukhalifun an kulli ilaji, ni yenye kutofautiana na kila tiba. Walmaana, na maana, anna daa dhambi, hakika ugonjwa wa madhambi, ilajuhu, tiba yake, mukhalifun an kulli ilaji, ni yenye kutofautiana na tiba zote. Lianna ilajahu, kwa sababu tiba yake huo ugonjwa wa madhambi, tadarruu, ni kujinyenyekesha, wal ibtihalu, na kujitupa mzima mzima, ila taati rahmani, kwenda kumtii nani? Mwingi wa rehma. Lianna ilajahu, kwa sababu tiba yake, tadarruu, ni kujinyenyekesha, wal ibtihalu, na kujitupa mzima mzima, ila taati rahmani, kwenda kumtii Mola mwingi wa rahma. Waatafa alaihi biqaulihi, na akaunganisha juu yake huyo musannifu kwa kauli yake kusema. Waatafa, na akaunganisha, alaihi, juu yake, biqaulihi, kwa kauli yake inayosema, watulin fi tahajjudi rauma afwin bilailin mudlahimmi assitri daji. Watulin fi tahajjudi rauma afwin bilailin mudlahimmi assitri daji, au kama qala, wallahu a'la wa a'lam. Kikubwa tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla wayattabi'una ahsanahu, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi.
يا خير خلق الله، يا خير خلق الله، يا خير خلق الله محمد.